Mtazamaji, hichi kitendawili ni kigumu, tusidanganyane. Kitendawili cha pesa katika kaunti kigumu kwa sababu ya hali ilivyo hapa nchini Kenya, kwamba kuna uhaba wa hela katika ule mkoba wetu wa kitaifa, na kaunti nazo zinasema zinahitaji hela, na pesa ambayo wameahidiwa kukabidhiwa mwisho wa wiki hii haitakuwa imesaidia chochote. Hivyo basi wanataka angalau kuwe na mpango wa kuwalipa yale madeni ambao wanahitaji kabla kufikia mwezi wa tano, ndio ikifika mwisho wa mwezi ule wa tano washalipiwa, angalau wabakie na deni moja. Lakini kumbuka pia vile vile itafika mwezi wa sita, cha kustajabisha utakuta pia kuna baadhi ya kaunti zinaregesha pesa ambazo hawakuweza kuzitumia. Nitamuuliza Fernandes atuambie nacho hicho kitendawili hicho kinachangiwa na nini. Lakini kwanza kabisa Crispin Otieno yuko tayari kuzungumza nasi ili atueleze mengi kuhusiana na wananchi na baadhi ya viongozi wanavyozungumza kuhusiana na kukosekana kwa huduma kwa sababu hela hazipatikani, na si siri tena tumejua kwamba zinazokusanywa katika kaunti ni chache mno ukilinganisha na zile ambazo zinakuja kutoka serikali ya kitaifa.
Sophie Ondieki ni mmoja wa wafanyikazi anayehudumu kama afisa wa afya katika kaunti ya Kisii. Sophie amezongwa na mawazo, gharama ya maisha ikizidi kumlemea kutokana na kuchelewa kwa mishahara.
Salary yenye tumelipa ni ya February saa hii, March bado, na naona mwezi wa nne bado unaendelea kusonga. Tuko tumelipa jana, hiyo pesa yote unaenda unalipa madeni school fees, tena unabaki tena upweke, hakuna pesa. Tunaumia sana.
Ni changamoto anayosema imewakosesha baadhi ya wafanyikazi wenzake usingizi, wengi wao wakikosa namna ya kulipa mikopo waliochukua.
Madaktari, yani medical field, tuko depressed sana. Watu wako na depression, sasa tunashinda tunakimbilia wapi? Uko na kazi but haikusaidii.
Viongozi wa miungano wa wahudumu wa afya wamelalamikia hali hii ambayo wanasema huenda ikachangia ufisadi wa wafanyikazi wakijaribu kutafuta namna ya kujikimu.
You want us to take this as normal, that our salaries can delay for all this time. But when you hear that there is a medical personnel who has taken money from the patient, it becomes a big issue. But here is a person who cannot even provide something for their families.
Kulingana na gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa aliyefika mbele ya kamati ya bajeti ya bunge la Seneti siku ya Alhamisi, kaunti zinadai takriban shilingi bilioni 96 za mwezi Januari, Februari na Machi.
So far we have not received monies for January, February and March, almost 96 billion Kenya shillings.
Magavana sasa wakilazimika kupata hisani za benki kulipa mishahara ya wafanyikazi na kusitisha miradi ya maendeleo. Waziri wa Fedha Njuguna Ndung'u hivi majuzi aliahidi kuwa kaunti zitapokea mgao wa fedha za mwezi Januari mwishoni wa wiki ijayo, japo walionya kuwa hali si hali, kwani serikali ina mzigo mkubwa wa madeni. Huku ukosefu wa fedha ukizidi kuathiri utendakazi wa serikali za magatuzi kote nchini, washikadau mbalimbali kaunti ya Kisii sasa wameonya kwamba iwapo hali itakuwa hivi, basi masuala ya ufisadi vilevile yatazidi kuongezeka katika serikali za kaunti. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.
Naam, ndio ujumbe ambao tumeuzungumzia studioni, ndio ujumbe ambao uko kila sehemu ya nchi yetu ya Kenya ukizungumziwa na viongozi kwamba hali si hali, watu wavumilie, magavana mjifunge mishipi vizuri, mujue kwamba wenzenu wana nia ya kuwatekelezea mnayoyahitaji kama pesa zilizotengwa, lakini kwa kweli hali si shwari. Maana ukiangalia pesa ambazo zimetengwa kuanzia mwezi Julai tarehe 15 mwaka 2021 mpaka Juni tarehe 15 mwaka 2023, takriban bilioni 370. Zingine zimetolewa kwa mkupuo, zingine zimetolewa kidogo kidogo. Kwa hiyo wanataka mlikubali hilo swala. Lakini kuna swala nitakuuliza ambalo linachanganya Wakenya kwa kiasi fulani, kwamba hapa hakuna hela ambayo tunaizungumzia na mnashinikiza magavana kwamba mpewe hela, lakini cha kustaajabisha itafika mwisho wa mwaka wa kifedha na ukute kuna kaunti ba au cha yaregesha pesa kwamba hawakuweza kuzitumia. Ikiwa mnazihitaji kwa sababu huduma zimekwama, mbona zikifika zinakosa matumizi?
Kwanza kabisa ukiangalia ile inaitwa PFM Act inasema ukiwa na pesa mwisho wa mwaka ikifika tarehe 30 Juni, Na uko na pesa kwa County Revenue Fund, hiyo pesa itachukuliwa na National Treasury. Ikifika mahali ya kuchukua pesa, serikali kuu inawaambia sasa tunajaribu kucomply na sheria, na sisi tunasema kwa ile spirit ya comply na sheria, tupatieni pesa zetu kwa mapema.
Kama wanavyofanya wakati wanazichukua.
Ndio hiyo, kwa sababu pesa ikifika kwa County Revenue Fund na mjaipeleka kwa facilities account, serikali kuu inasema hamhitaji hizo pesa. Hapo wanakuwa kwa upesi sana kusema hizo pesa serikali za counties inaonekana hazihitaji hizo pesa, wanachukua hiyo pesa wanarudisha National Treasury. Ndiposa tunasindikisha hilo swala la pesa kuwa released on time, kwa sababu katiba upande wa disbursements na ile Public Finance Management Act inasema pesa inatakana zipewe kwa counties tarehe 15 kila mwezi. Hiyo kwa sheria. Hivi sasa tumeelewa hali ya uchumi sio bora, ndiposa tumekuwa na arrears kwa miezi 3, tunaelekea miezi 4. Ikifika tarehe 30 watasema oh, hizo pesa sasa zirudi kwa National Treasury. And that's why tunajua mambo ya sheria, tunajua vile serikali kuu kupitia kwa National Treasury.
Unadhani kimtazamo wako kwamba wao wanafanya makusudi kimaoni yako, ama ni kwa sababu wamechelewa kupeana pesa? Kwa sababu kama mmejua hivyo.
Kwa maoni yangu wanafanya makusudi, kwa sababu kama wafanye makusudi ni vema hizo pesa zikuje saa hizi.
Lakini hakuna pesa sasa hivi, Fernandes Barasa, hakuna.
Pesa ndo tunasema uchumi lazima of course utachukua time.
Serikali inataabika,
Ukiangalia ulipaji wa ushuru inaendelea, KRA is
lakini zinazokusanywa lazima zigawanywe, mpate kidogo hapa tulipe pale kidogo. Kwa hiyo ni Wakenya, kila mtu kidogo aamue kupata nusu, lengine lifanyiwe kwa mtu mwingine.
Ukiangalia serikali kuu, ndugu yangu, pesa tukikusanya, serikali kuu imepatiana mpaka pesa za February, ni Machi tu peke yake. Tukiangalia mishahara ilikuwa tu mwezi wa Machi peke yake. Counties zinadai kuanzia Januari, February na March. Hiyo pesa ya December iliingia last week, ikachukua 2 weeks ndio upate hiyo pesa kwa counties kwa sababu ya hiyo delay ya control of budget. So kuna zile logistical challenges ambazo tunasema kama magavana ni vema pia tukuwe na reforms kwa control of budget na National Treasury. Tunajua Kenya iko na capacity ya collect taxes. Ukiangalia zile reforms kwa Kenya Revenue Authority, pesa ambazo tunadai sio geni, it is less than 20%. Ukiangalia katiba inapatiana minimum of 15%. Most of the money inabaki kwa national government. Ndiposa magavana wamekuwa watu wa kuelewa, lakini mahali tumefika mambo imekuwa ngumu. Umeona vile Kisii wanadai kwenda strike. Ma strike notice zimekuwa issued na most of the professionals. Ndiposa counties tunasema ikifika wiki ijayo tutakuwa na mkutano kama governors wote, kwa sababu kuangalia dalili ambayo National Treasury ama body language ya waziri wa fedha haikupatii ile confidence ya kwamba ikifika kesho wataleta hizo pesa ama Saturday. Body language inaonyesha mambo tofauti.
Kwa ufupi nasema kwamba kwa hii pesa ambayo ya bilioni 31.5 ambayo mmeambiwa muipate wiki hii, ukisoma tu ishara ni kwamba hamtapata hii pesa kimtazamo wako, kwa jinsi mambo yanavyoendelea.
Kimtazamo wangu naona tutaipata.
Haweza kuipata. Ile bilioni 29 milioni 600 ya mwezi Disemba, mnasema mlipata lini?
Tulipata wiki 2 iliyopita
Kwa hiyo mlipata mwezi wa tatu.
na counties mwezi wa tatu. Na huo mwezi wa tatu hiyo pesa ilienda kwa Central Bank. Imechukua wiki 2. Kama Kakamega County huwa tunapata hiyo pesa Friday, na kuna akaunti zingine hazijapata mpaka saa hizi kutoka kwa Kenya kwa Account Revenue Funds ya Central Bank. So pia kuna ile process ambayo ukishapata pesa kwa Account Revenue Fund unachukua a minimum of 2 weeks ndio access hiyo pesa.
Naam, kwa sababu ya hilo na tatizo la ukosefu wa pesa na mikopo mnachukua mnaendelea, inafika mahali wakati mwingine mkalazimika kusitisha miradi ambayo ilikuwa inaendelea katika kaunti kwa sababu mna pesa. Je, ni sekta zipi ambazo kimtazamo wako zimeathirika pakubwa na miradi ipi ambayo imelazimika kusitishwa mpaka ile siku ambayo mtakuwa mmelipa madeni na mna pesa ambayo mnaweza endeleza miradi?
Kuna miradi kadhaa ambazo zimesitishwa kuangalia upande wa ujenzi wa barabara. Kama Kakamega County kulikuwa na projects mingi sana ambazo zilikuwa zimeanzishwa. Unajua kama contractor alipwi pesa itakuwa vigumu sana yeye kuendelea kwa project. So utakuta imekuwa vema hizo miradi zisimamishwe kwa muda. Ukiangalia upande wa ujenzi wa shule za ECD pia tumesitisha hizo miradi. Ujenzi wa soko ambayo ilikuwa miradi ambazo zimeanzishwa na Gavana Oparanya imebidi tumesimamisha kwa sababu hakuna pesa ya kulipa wale suppliers. Ukiangalia manifesto yangu pia niko na zile projects ambazo niliambia watu wa Kakamega nitawafanyia. Ikifika tarehe 15 mwezi wa Aprili, hauwezi tena kuanza kucommit projects kwa hii mwaka. Hapo sasa sherehe inaingia. Ndiposa tunasema ni vema tupewe pesa tulipe at least wale suppliers na contractors ambao walifanya kazi. Alafu ikifika mwisho wa mwaka ambao ni tarehe 30 mwezi wa Juni, tukuwe na deni kidogo ili pia ile swala la pending bills lipungue.
Lipungue. Na mtazamaji, nafikiri tunazungumza mengi, anaweza kutueleza mengi, lakini tuangalie baadhi ya sekta ambazo zimeathirika katika kaunti tofauti tofauti. John Wanyama anataka tuzungumze naye akiwa maeneo ya Uasin Gishu, anataka kuzungumza na mojawapo ya sekta ama wahudumu ambao kwa ile ambalo linazungumzwa na mwenyekiti Fernandes Barasa limewaathiri, na je, hivi sasa wana ujumbe upi kwa kaunti na katika serikali ya kitaifa?
Naam, hapa katika kaunti ya Uasin Gishu tuko na madaktari wa KMPDU wale ambao tunaambiwa kwamba wengi wao wanasema mishahara iliyokuwa imechelewa, lakini wanasema kwamba kufikia sasa ni swala ambalo linawafanya madaktari wasiwe ama wasifanye kazi kulingana na vile inahitajika. Wako hapa tuzungumze nao. Pengine ndugu yangu, mishahara katika ukanda huu wa kaskazini mwa bonde la Ufa, nyinyi mnasimamia ukanda huu wa kaskazini mwa bonde la Ufa, mishahara ikoje? Hali ikoje? Mmelipwa?
Asante sana Wanyama. Kwa hakika sisi kama madaktari tunasema kwamba tumekuwa na hii shida ya mishahara kwa miaka kadhaa, lakini imekuwa mbaya zaidi tangu miezi kama 3-4 hivi iliyopita, tangu December last year, ya kwamba counties hawalipi mishahara na North Rift ni pana kutoka Nandi to Turkana. Unapata mwezi huu kuna kaunti moja inaweza kosa kulipa mshahara, inaweza kaa mwezi mmoja, miezi mbili, next month wanalipa, alafu kaunti ingine inachelewesha mishahara. Hapa tuna represent madaktari pia katika hospitali ya rufaa ya Moi Teaching and Referral Hospital na pia Moi University. Na vile tunavyosema wakati huu ni kwamba most of the counties wamelipa including Nandi County ambapo tulipiga kelele wiki iliyopita, waliweza kulipa mishahara yao hiyo siku, na tunashukuru governor kwa kutia juhudi kuhakikisha kwamba madaktari wamelipwa. Lakini leo Moi University number 1, number 2 Uasin Gishu County bado hawajalipa mishahara yao, na madaktari wafanyikazi katika hospitali zetu hawana uhakika ya kwamba hizi mishahara zitakuja siku gani. Ya, kwa hivyo hiyo ndio hali katika kaunti hii.
Hii daktari, inadhuru vipi hali yenu ya kufanya kazi kama madaktari? Huduma yenu ni muhimu sana kwa afya ya wakazi wa eneo hili.
Si ati ni jambo la kusema hapa kwamba mfanyikazi akifanya kazi mwisho wa mwezi anahitaji kupata mshahara wake ndiposa aweze kujimudu, aweze kujikimu katika zile mahitaji yake ya kulipa kodi, na pia kujikeep na kuweza kujifacilitate afike kazini. Kwa hivyo wakati ambapo mishahara inachelewesha, inarudisha ile Hari ya kufanya kazi chini, inarudisha ile morale ya wafanyikazi katika hospitali zetu, na kwa hakika ni kwamba wanaoumia ni wale wagonjwa ambao tunafaa kuhudumia, ya kwamba badala ya daktari kukuwa motivated kufika wakati inaofaa, kwa sababu saa zingine lazima wapitie vichochoro ndio wafike kazini, kwa sababu hawawezi fuel gari yao, hawana pesa ya kufuel ya kujifacilitate. Kwa hivyo lazima daktari atembee hata kama ni 20 kilometers ndiposa tu afike kazini. Kwa hivyo inaathiri zile matibabu ambazo tunapea wagonjwa wetu na pia the quality, kwa sababu bila morale hauna ile motivation. Unafikiria vile umefukuzwa katika nyumba yako, unafikiria utaenda kukula nini jioni. Kwa hivyo hauna ile concentration ya kuweza kuhudumia wagonjwa kwa njia inayofaa.
Naam.
Yeah.
Pengine hili limeweza kuonekana iwapo limeshuhudiwa. Madaktari wanawahudumia wale ambao pengine wale ambao wanapea daktari kitu kidogo, mmeweza kushuhudia swala kama hili?
Siwezi sema hiyo imekuwa, lakini wakati mwingine inafanyika na huwezi zuia, kwa sababu kama ukienda hospitali utapata kila mtu ni daktari, hata wale sweepers wenye wako lab coats ni madaktari. Kwa hivyo saa zingine watu healthcare workers not necessarily madaktari, lakini wengine wataenda njia hiyo. Wengine hata wanaweza pocket zile madawa ambao wanafaa kupea wagonjwa kwa sababu hana chakula, atafanya namna gani? Na tunataka kusema ya kwamba hii kwa kweli ni kitu ambayo inahuzunisha sisi, na tunashangaa serikali kuu especially inafanya kazi gani, kwa sababu sisi tunalipa ushuru kila siku. Ile ushuru tunalipa, tunaambiwa KRA wana collect pesa za kutosha za kurun nchi yetu, lakini bado national government haijaweza kufacilitate na kupeana zile pesa kwa counties ndiposa waweze kupeana mishahara ndio waweze kulipa hizo mahitaji zote za wafanyikazi wetu.
Naam. Tuzungumze na Daktari Edwin Kemboi. Daktari, swala hili la madaktari kutolipwa mishahara kwa wakati unaofaa limewaathiri vipi nyinyi kama mnaowawakilisha madaktari na wahudumu wa afya eneo hili?
Asante sana Bwana Wanyama. Kama vile mwenzangu amesema, tumehuzunishwa sana na hili jambo la kucheleweshwa kwa mshahara. Hili jambo limeathiri madaktari in a very big way, kwa sababu kuna wengine hata wamefukuzwa kwa manyumba zao. Kuna wengine hawana fare ya kukuja kwenye kazi, na kwa hivyo absenteeism pia inaweza tokezea hapo kwa sababu watu hawana fare ya kukuja kwenye kazini. Kwa hivyo tunataka ku encourage serikali. Jambo la mishahara ni jambo muhimu sana ambalo alifai kuchukuliwa kwa virahisi. Mfanyikazi akifanya, and sisi huwa tunalipwa ukishafanya kazi, haulipwi before, unalipwa mwisho wa mwezi, kumaanisha unatumia pesa zako hadi mwisho wa mwezi. Kwa hivyo ukifika mwisho wa mwezi una matumaini kwa utalipwa. Na ukiona imefika kiwango ambacho salaries zinachukua 3 months, hiyo ni jambo mbaya sana, na tunataka kuambia serikali, ukiona kwa hiyo wage bill yenye tunaongelelea, mishahara inachukua percentage kidogo sana. Kuna mambo kama development, mambo ya white elephants kama SGR, kama Nairobi Expressway zinachukua pesa mingi sana. Tunataka kuwapea advice serikali that punguzeni hizo white elephants, mlipe mishahara kwanza, kwa sababu wafanyikazi wa serikali kwa hivi sasa hawana motisha ya kuendelea na kazi zao, na hilo si jambo ambayo tuna kama trade unions hatuchukulii virahisi. Ni jambo ambalo tunaongelelea, na ikifika hapo mbele tunaweza itisha hata mgomo wa wafanyikazi wote wa serikali.
Naam. Naam, asante sana Rashid, vile umeweza kusikia kutoka kwa wasimamizi wa KMPDU ukanda huu wa kaskazini mwa bonde la Ufa, wanasema ni jambo la kusikitisha kuona kwamba hata daktari anaweza sasa kuanza kuchukua pengine pesa kutoka kwa mgonjwa, mradi tu aweze kujikimu, aweze kupata nauli pengine ya kwenda nyumbani. Wengine wanaweza chukua dawa ambazo zinafaa kuwatibu wagonjwa waweke mfukoni, angalau waende kuuza ili waweze kujisaidia. Hivyo basi wanataka serikali iangazie swala hili kwa undani ili mishahara ya madaktari iweze kulipwa, kwani afya Rashid ndio utajiri wa kipekee kila mmoja anajivunia. Kwako studio.
Naam, asante sana John Wanyama. Afya ndio kila kitu, na ndio maana hata gavana aliye hapa ameweza kutenga pesa. Alilazimika kukopa pesa ya kutosha tu kuhakikisha kwamba anazuia zuia ama anazibaziba mashimo akisubiri pesa kufikishwa katika kaunti. Lakini kwa hivi sasa tuelekee kwa mwenzetu Laura Otieno Kisumu, ambaye pia naye anazungumza na madaktari ambao pia wao wanatoa kauli zao kuhusiana na kero la kucheleweshwa kwa mishahara.
Nyong'o ametuambia kuwa hawawezi kulipa workers salaries on time unless Treasury itoe pesa kufika huku chini. Na swali letu ni kuwa kama bado lazima tutegemee Treasury itoe pesa ili tulipe, kwa nini wasituachilie tuende kwa national government ile tukue the national government becomes directly answerable to the employees, because wakati huu tukienda kuuliza Kisumu County kwa nini hatujalipwa, wanatuambia ni kwa sababu hatujapatiwa pesa na the exchequer. In short, ni kama national government wame create another layer of bureaucracy between us and them, sort of like insulating them from addressing the real issues that are affecting healthcare workers.
The county government of Kisumu must ensure that they employ any means whatsoever to pay us our salaries that we have worked for. We cannot negotiate on that, and we cannot actually have any stories beyond that. We want our salaries to be paid so that we continue the services. When workers are not paid, when workers work and go without salary, the production and the quality of health services are definitely reduced. And this might worsen when we are going with arrears of 2 months not paid, in some counties 3 months not paid. So I think the health situation is worsening and is going to be the worst if salaries are not paid.
There are people who we are being told have received salaries. But when you go to the bank, you will not find the salary. Why? Because there are 3 to 4 months arrears for loans which have not been submitted, have not been cleared. And who has that obligation? Who committed to pay those loans? It is the county government. And so they have to take responsibility and ensure that these monies are paid in time so that we don't have health workers suffering like this.
Naam, bila shaka kauli nzito, na labda pengine mwelekezi wangu Ombese kwa amesema tuchukue mapumziko mafupi, lakini nitamuomba tu dakika moja kwa kuzungumza hili swala. Anasema kwamba kama mnachukua mikopo, wataka kujua kama mnachukua mikopo, lakini jinsi mnavyochukua mikopo, lakini muhakikishe mshahara wa hudumu wa afya unapatikana kila mwisho wa mwezi. Nafikiri umeweza kuwasikia baadhi tu, na ni maoni ambayo yanaoana kutoka Uasin Gishu mpaka Kisumu.
Umewasikia?
Chukua mikopo Fernandes Barasa, una madeni lakini hakikisha sisi tunapata pesa yetu. Hilo linafanyika Kakamega.
Kakamega linafanyika na of course ukiangalia sasa ile strategy ya counties ni tofauti. Kuna counties zingine ambazo wanaogopa mikopo, wanaona watangoja hadi serikali kuu ilete pesa. Lakini kama Kakamega tunajua madaktari na wafanyakazi wote, usipopatia pesa hakuna huduma itafanyika pale. So tunachukua huduma kama priority, ndiposa swala la kukopa kwa benki inakuwa the only option ambayo kunayo.
Semeki ndivyo anaeleza wazi, anasema zile kaunti ambazo zinasumbuka sana ni kaunti ambazo zinaogopa mikopo. Lakini mikopo ukiichukua itakusaidia kupunguza kero kama hili, huku ukisubiri serikali ilipe ili ukalipe lile deni la mkopo umeweza kuchukua. Tutazungumza mengi na mwenyekiti wa kamati ya fedha na pia vile vile wananchi kutoka sehemu tofauti tofauti baada ya muda usiokuwa mrefu. Nambari jumbe mfupi kumbuka ni 22422. Nenda katika mtandao wa kijamii ikiwa hashtag yetu ni Maskani na Rashid Abdalla.